Kiujumla kama mfano.
Mm.
Yeah, kwa ndio maana nilitaka kufahamu kwamba katika hichi kipindi cha likizo unategemea kufundisha shule zipi na zipi kwanza, alafu na tutafanya hivyo kwa muda gani?
Mm. Mm. Sawa, niseme kwamba nilishaanza kufundisha na nilianza na shule inaitwa Kisangura Sekondari.
Ndio,
Pale nilifundisha chemistry form 4,
ndio,
topic inaitwa organic chemistry.
okay,
Kwa hiyo nilifundisha pale nikamaliza. Kwa hiyo kwa awamu ya pili sasa nitaanza Serengeti Sekondari
ndio,
ambapo nitafundisha ama kemia ama biology kutegemeana na upungufu wa walimu walionao.
ndio,
Na nimejipangia hivi, kila likizo nitakuwa na muda wa wiki 2-3 wa kuweza kufundisha, na ni muda ambao unatosha kabisa kukava topic.
ndio, ndio, ndio,
Yeah.
okay. Kwa hiyo
Na nitafanya hivyo kulingana na jiografia ya wilaya yetu, ina tarafa 4. Kwa hiyo nimejipangia at least kila tarafa nitafundisha angalau shule za sekondari mbili mbili.
mm, okay,
Kwa hiyo jumla ya sekondari 8 ambazo nitafundisha masomo hayo ya sayansi.
okay,
Maana ni ukweli usiopingika kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa sayansi mashuleni.
ndio,
Sasa kwa kuwa kuna upungufu mkubwa, mimi kama mbunge, kwa kuwa ni mwalimu, lazima nitumie kipindi changu cha likizo kusaidia hawa watoto.
okay,
Lakini wakati huo tunaendelea kuibana serikali itrain walimu wa kutosha wa masomo ya sayansi, sababu huwezi kusema unaenda kwenye uchumi wa viwanda kama sayansi unaignore, haiwezekani.
mm, mm, ndio.
Yeah.
Okay, ni wazo zuri, na kwa hiyo kwa sasa ratiba ambayo umejipangia, kila shule unaweza ukaenda ukawa unaangalia upungufu na mahitaji yao.
Mm-hmm.